Mgombea urais wa tiketi wa Azimio One Kenya Raila Odinga sasa anasema serikali yake itaweka mikakati ya kuhakikisha gharama ya maisha itapungua, akishikilia uchaguzi ujao unatoa fursa kwa Wakenya kuchagua kati ya wachapakazi na wafisadi. Kadhalika, Raila amepigia upatu uhusiano wake na kinara wa Wiper Bwana Kalonzo Musyoka akisema mshikamano wao utatoa ushindi wa kishindo. Ripota wetu wa maswala ya siasa Kennedy Muriithi amekuwa katika kampeni za Azimio maeneo Ukambani na uko katika kaunti ya Machakos leo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ikiwa mara ya kwanza kwa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kuandaa mkutano wa pamoja katika kaunti za Ukambani
Sema inawezekana.
tangu mtagusano wao mpya, Raila na Kalonzo walikuwa ngangari kuweka bayana umuhimu wa ushirikiano wao, haswa ikikumbukwa kwamba Kalonzo aliweka kando azma yake ya urais kwa mara ya tatu.
Naomba hivi tafadhali.
Hapa kwa kila mkutano ulioandaliwa kutoka Masinga, Matuu, Masii, Athi River na Mlolongo, kibwagizo kikiwa Raila, Martha Karua na Kalonzo ndio kiboko cha Kenya Kwanza.
Sasa daraja imejengwa, sijengeka sio? Simejengeka. Tarehe 9 mwezi wa 8 tutavuka pamoja, Raila, Kalonzo, Martha Karua, tukivuka tukaelekea wawili.
Safari hii nikasema kaitu kulumaniota, tukamweka dada yetu Martha Karua awe deputy president wa Raila. Wangapi atampigia Raila na Martha Karua kura? Nataka naona. Yeye mwenyewe ataambia, yeye mwenyewe Raila ndugu yangu ataambia kazi Kalonzo atafanya huko ni kazi gani?
Kwa kupigia debe upande wao wa Azimio One Kenya, viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Ukambani waliwasuta wenzao wa Kenya Kwanza, haswa Gavana Alfred Mutua, wakidai anajitakia makuu.
Kutoka tupate uhuru, hakuna kiongozi amelete vyama 26 kuwa pamoja, kuwa katika azimio la umoja. So you are the first. Umeunganisha Kenya, umelete all important political parties kuwa pamoja, ndio tukomboe Kenya.
Akifungua mdomo yake namna hii anatukana sisi kina mama. Akifungua mdomo namna hii anatukana sisi wa Kenya. Sasa yeye kazi yake ni gani?
Baada ya 100 days tunataka mfanye elimu ya sekondari ikuwe free mpaka university.
Watoto wetu wasome, hata mimi nikiwa bure, mimi niwe mtu wa kwenda barabara peke yangu, na watu wa Kenya wapate mali yao, wapate haki yao. Kalonzo ni mtu mmoja peke yake, but I'll play a role.
Kadhalika, mgombeaji urais wa Kenya Kwanza William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walisutwa. Aidha, matamshi ya Rigathi kuhusu sare za polisi yakikashifiwa.
Ukiona ule makamu wa rais wa udaku jana amesema ati ya kwamba polisi wanafanana na Women's Guild. Si mumesikia? Mimi ni mtu wa PCEA na najua wamama wetu wana heshima, wanavaa vitambaa za bluu, na hiyo ndio jeshi la mama kanisani.
Polisi ni watu muhimu sana hapa Kenya, na mimi najua kwa nini anapiga uniform ya polisi, kwa sababu wakishinda, hiyo ndio tenda ya kwanza ya uniform wanataka wafanye yeye na Ruto. Mimi najua.
Raila ni mtu msafi, Kalonzo ni mtu msafi, Martha Karua ni mtu msafi. Wakiingia hakuna shilingi ya Mkenya hata moja itapotea.
Hapa Raila akiweka paruanja ajenda yake ya kusawazisha pengo kati ya wadosi na hohehahe.
Bei ya unga itarudi chini, hata bei ya mafuta ya kupika na mafuta taa itarudi chini. Tumesema juzi gharama ya maisha itarudi chini sawa sawa kwa wananchi wa Kenya.
Hawa wananchi wanaelewa kwamba ukikuwa president kila Mkenya atafaidika, kila Mkenya atapata nafasi ya kazi.
Huku Kalonzo Musyoka akirejea nyumbani kupigia debe uhusiano wake mpya na Raila Odinga, shinikizo limekuwa kwa wakazi kujitokeza kwa wingi Ili kuhakikisha katika uchaguzi wa Agosti 9 upande huu wao utatoa uongozi. Kennedy Mureithi, NTV katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos.